Mokwena maridadi sana, Ayende Mokwena 1-2 maridadi sana ile, utanguliza kubwa sana ile, bado inakuwa tena ndani kule, imekuwa pembeni kule, Themba Zwane cheza ndani huku, nafasi ile, cheza na kutoka goli, bado na kwa ndani ya nyavu, unaingia kule, unatangulia Mamelodi Sundowns. Masandawana yule yule aliokuwa alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa arudi uwanjani na hatimaye amerudi. Hahitaji nafasi nyingi kuonyesha ubora wake, nafasi moja tu, one touch, mpira kwenye nyavu. Hana mbwembwe, ila nyavu anajua zilipo. Zilipigwa moja mbili za maana zile. Okoa unavookoa ukikutana na Peter Shalulile. Wamejilinda kadri walivyoweza, lakini shughuli imekuwa nzito. Aliingiza ile Ayende, ukakutana kule na Themba Zwane, karudisha kwa Mokoena, akakunjuka shuti lile. Yusuf Almote akapangua, akaambiwa kupangua. Watu wanapangusa, ameweka kwenye nyavu kule. Nafasi moja tu alihitaji kuipata, hamna cha kumfinya mtu apite ndo afunge. Ile ile na mguu uko pale mbele, akasukumiza kama kawaida yake, staili yake ile ile. Ewa. Akimshukuru mwenzake Themba Zwane. Baisha kabumbu lile upande, cheza maridadi sana ile, nafasi nyingine kwa Mamelodi ndani ya box ile, chuma cha pili kinaingia, chuma cha pili kinaingia. Nilikwambia ni moja kati ya viungo ambao nawahusudu sana uchezaji wao. Ana vitu vingi mguuni, boli analijua. Sasa hapa ananithibitishia kingine kwamba hata nyavu pia anazifahamu, anautumbukiza ndani ya nyavu. Aubrey Modiba Mafosa anasema hazisikii, mbona sizisikii? Kwa hiyo bado moja kwa ishara yake. Vipi? Walipigiana pasi za pale kwa pale, wakakosea tena. Wakati huu akakosea sehemu mbaya zaidi, kakutana na kiungo fundi. Ogopa kiungo wa juu katikati, anatumia mguu wa kushoto, lazima awe fundi namna hiyo. Akiweka chuma cha pili, wanaambiwa karibuni sana, lakini huu ni wakati mwingine, si wakati ule wa Champions League. Hii ni African Football League na utaratibu wa huku huko hivi kuanzia sasa. Andika hiyo. Kionekana kufurahi kweli kweli kwa midadi mingi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.